Nilipokuona mara ya kwanza, roho yangu iliruka, nilijua malaika, yeah. Sikutegemea, sikutarajia vile ulivyo mzuri, nakuomba sasa uwe wangu wa milele. Nami nitakaa hapa hapa mpaka pumzi ya mwisho wangu, mpaka siku ya mwisho sitakuacha, sitakuacha.
Je, unahitaji madensa wa ukweli kama huyu? Miuno ya kufa mtu, mipozi kibao, yaani ni shida. Basi fika katika ofisi zetu na ujipatie madensa wa ukweli zaidi ya huyu wenye sifa kibao, alafu vigezo na masharti kuzingatiwa.
Sanaa ya kibongo kiukweli noma, hata kulia. Kulia kule wenzetu wanalia kweli yani. Kama Waarabu, mtu nalia kabisa, naye anaweza kalia kabisa. Unaangalia wenzio wasikuone. Sasa njoo Bongo. Kwanza shooting yenyewe wanaenda na ndimu wale. Lia lia lia. Lia wewe. Wanachocha macho kabisa. Kati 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 weka kamera. Kamera weka pembeni. Wewe nini bwana kulia unashindwa? Wanampiga piga. Leta ndimu, leta ndimu. Wanamkamulia hivi. Mara mwaka we macho una. Wasanii vipofu we mambo haya we vipofu.
Yeah. Eyo unaanza kwa vesi ya kwanza, jaji tega sikio na kushika kipaza. Kesi ya mama wa kambo ndani na viji mambo, nyumba imejaa vihoja kwa msosi wa kaa moja.
Mshtaki mama yako analeta habari gani za ajabu? Nabaki kucheka kichwani na nyingi sababu. Nje hijabu, ndani bikini, kiunoni kidani cha dhahabu.
Kila siku ananipiga, kila siku ananichapa, kila siku ananipiga. Mama wa kambo ananichapa chapa mimi paka chenga za mchele anipi, anasema nimeshiba, hata machicha anigawi.
Mshtakiwa, mtoto anataka alelewe, ngoje ya mumewe, akishastuka jibu tampa wewe. Nataka donoa, nataka donoa, nataka kucheza, nataka katika.
Aya donoa, aya donoa, aya cheza, aya usikatike.
Jaji usihangaike na huyu mtoto wa kambo. Mtoto usihangaike, jaji ni wangu mpenzi. Akifika nyumbani kwangu mimi napata raha.
Fika nyumbani kwangu mimi ninapotoroho.
Shahidi Filiboti Stolowai ndani ya pantoni, mambo yote Kigamboni, toto la kike Rozari kiunoni, najifanya kama sirioni.
Mama wa kambo jamaa mnatuharibia, nyumba zinatetereka, nyumba zinayumba, wanateseka na maradhi, wanaumia watoto na kukonda, sijui wanakula nini. Ewe ndugu jaji, wanateseka na maradhi, wanaumia watoto na kukonda, sijui wanakula nini. Ewe ndugu jaji.
Nani kasema mshtakiwa atarudi?
Mama Amina!
Wakati nauli kachezea kamari.
Mama Amina!
We nani kasema mshtakiwa atarudi?
Mama Amina!
Wakati nauli kachezea kamari.
Mama Amina!
Woyo, wazimu wangu ukinipanda tanguo nitavua. Wazimu wangu ukinipanda tavua ukavua. Ivua ya muone. E na mwagalazi.
Wezi.
Sheria.
Wewe mshtakiwa tulia.
Mimi najiulizaga kwa huyu. Ndugu zangu wa Tanzania, katika awamu ya tatu ya uongozi ilikuwa ni awamu ya ukweli na uwazi. Sasa huyu jamaa hakilia, inakuwaje?
Kali amali kali ma adi safa min kali kafun. Haja kali ma azami ka abilala.
Haya, ametoka baby.
Aya mbele ile zuka hii paka mate dondoka wewe. Mimi moli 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 ha?
Pandisha moli.
Balisha hata mimi kupenda wewe.
Penda sana.
Fanya busu wewe.
Busi napa tena. We.
Buluga mimi, buluga kabisa.
Vuruge kabisa.
Ya buluga.
Ila mimi na surprise.
Penda ndio huku kupenda kuheshimiwa.
Kupendwa kuheshimiwa. Baby, na surprise yako.
Surprise gani wewe?
Na surprise moja matata. Yaani kiasi kwamba nikikupa wewe mwenyewe utajisikia
Niambie, niambie.
ng'ari ng'ari, yaani unakuwa ng'ari ng'ari.
Ngali ngali kasakina.
Unaona? Unaona? Miezi yote hiyo tulikuwa tunatafuta.
Nini unashiba kula sana?
Mbona ningeshiba ningeenda kutapika. Mwenzio nina mimba yako. Yaani hapa na furahi, si unaona?
Achana mimi wewe. Wewe mimba utoa wapi wewe? Wewe uja kwangu mimi fanya viluga, fanya fujo kwangu mimi.
Baby angalia, wewe shika tu inavyo.
Wewe achana mimi wewe.
Yaani nakwambia hapo ndipo yani na.
Sasa kama mimba yangu hii weka hapo. Tajua hii yangu lakini hii sio yangu. Peleka huko wewe. Hapa bibi mimi kubwa wewe.
Baby.
Kwanza mimi sikujui wewe. Wewe buluga mimi sikujui. Hapa hapa mtaani mimi hakuweka mtu wote mimba wewe. Hapa sema mimba yangu.
Baby mimi ni wako baby, na wewe unaona nimekuja na mizigo kabisa hii hapa, naenda mimi nimeshatoka na nyumbani.
Hiyo mimba sio yangu. Hiyo katafute mwingine hakupe. Hakupe. Kama mimba yangu weka hapa niondoke nayo. Weka.
Kama haiwezekani rudi kwenu. Rudi huko kwenu wewe. Wewe fanya mimi, wewe fanya mimi hapa matatizo, mimba yako mimi.
Ya kwako baby.
Leo kwako baby, kwako baby. Wewe hafanyi kitu baya wewe.
Baby.
Fanya kitu baya wewe.
Baby yako baby, angalia sishika mwenyewe naona.
Vuruga. Wewe peleka huko. Fanya fujo mimi. Hafanyi fujo mimi. Ile vuruga, vuruga wewe. Mimba ya nani?
Baby ya kwako.
Domo wewe, domo baya ile za mimi wewe. Eti ya za yako peleka ile tambi tambi peleka. Hii sio yako. Hii hapa mimi haleti toto mimi. Tanzania mimi kwanza sizai mimi. Sina mbegu.
Baby, baby.
Hapo vuruga wewe toka.
Yupo huyo mzee?
Sasa ndugu yako nakwambia, nimeenda paka kwa mjomba yake.
Yupo? Naomba niongee naye.
Mzee wa dada, mimi nakwambia.
Ngoja basi nitaongea naye basi. Karibu. Vipi baba?
Babu yako nani? Macho kako hivi. Pole pole.
Wewe usishike mimba miezi 4 hii.
Minne hivyo.
Bibi wake. Bibi wake anakupigia simu haipatikani, kumbe umeweka silence. Umeweka silence simu.
Umeme si unajua unasumbua.
Mimi nina ujauzito wako hapa miezi 4 bibi wake. Kweli bibi wake?
Siamini macho yangu.
Mtoto yupo tumboni baba ashakuwa kichaa.
Baraka, sasa wewe kachukue nani nguo zako zote uje kuhamia hapa.
Nishike bwana bibi wake.
Salamu alaikum.
Karibu.
Salama, vipi hali?
Safi, hali vipi?
Salama, mimi ndo tayari vile.
Zito, wewe ndo tulokutana kule kwenye nini eh?
Kwenye sherehe, mimi naitwa Sauda, tulikutana kwenye sherehe da sikujua.
Siku zile nilitembea na watu watatu. Sasa wewe yupi yule?
Mi ule mweupe maji ya kunde nilikuwa nauza kalanga pale.
Yule karanga. Kwa hiyo
Ndo nina ujauzito wako.
Baraka nakwambieni mwaka huu mimi mbona nitakuwa tajiri. Wewe kalete nguo zako, wewe nenda, wewe kachukua nguo zako, kaeni chumba kipo.
Kweli?
Karibu dada.
Asante, ndio nishakuja hivi.
Nini?
Hao wako watatu.
Wapo watatu nani?
Nishafanya ultrasound.
Unazunguka, hebu kuwa mwazi. Try to buy about 6 months.
Watu watatu mimba, watoto hao watatu. Ndio.
Sasa wewe yule ambaye tulikuwa tunawasiliana tujawahi kuonana vile hata mara moja.
Tunaongea kwenye simu. Tujawahi kuonana. Akaniambia nikapima, nimepima, nishajua.
Sasa kwa hiyo mimba unataka unipe mimi?
Ndio ishakuja hivyo.
Ishakuwa ya kwangu.
Ndio.
Unasikia?
Kwa hiyo chukua nguo.
Kachukue nguo wewe lete na wewe lete, kaeni hapa. Watoto baraka. Watoto miaka baraka. Unakitaka unakana. Yaani na furaha.
Kwa hiyo tukachukua nguo.
Kalete.